Lot of billions zimeletwa kwenye hapa Kigoma, na sio hela ndogo. Mheshimiwa, tunazungumzia upanuzi na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, lami ya kimataifa, lami ya kisasa, kilomita 243 zinakwenda kujengwa kuelekea kule Kagera, lakini tunakwenda kujenga kilomita 7.08 kule Bangwe kwa kiwango cha lami. Lami inayozungumzia ni ile ya G3, G7, G15, C1, lami ambayo ina lea kubwa ambayo itakaa zaidi ya miaka 400 bila kuharibika. Jipigieni makofi wana Kigoma. Mheshimiwa, tunazungumzia tunakwenda kuweka mitaro ya kisasa ukiwemo ule mtaro wa Mji Mwema wenye mita 890 na mitaro mingine 7 inakwenda kujengwa. Tunakwenda kujenga barabara zenye thamani ambayo tumeambiwa na mtendaji bilioni baba, bilioni 29 milioni 813 laki 456 nukta senti 50 zinawekwa hapa kwenye katika mji wa Kigoma. Haijawahi kutokea. Kazi imefanyika. Mheshimiwa, tunaposema soko, sio soko tu, ni soko la kisasa, soko la kimataifa ambalo huwezi kulipata popote Afrika Mashariki na mikoa na nchi zingine za jirani. Linajengwa hapa hapa tulipokaa leo, linakwenda kujengwa soko hilo. Na mheshimiwa, tumezungumzia swala la umbali, swala la muda, lakini mpaka itakapofika tarehe 5 mwezi wa pili mwakani saa 6 na dakika 45 tutakuja kulizindua soko hilo hapa hapa. Mheshimiwa, tunazungumzia fedha zinazojenga soko la Mwanga na lile soko la samaki la Katonga, sio milioni, sio chenji. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni, nataka niwaambie wana Kigoma, bilioni 16 milioni 495 laki 449 elfu na senti 275 limewekwa hapa. Hizi sio pia sio fedha. Piga kelele nyingi sana wana Kigoma. Kazi imefanyika. Kwamba tuseme kazi. Kigoma inang'ara. Kazi imefanyika. Mheshimiwa Waziri, sijui siasa, lakini kazi iliyofanywa na hapa Kigoma kubadilisha mitazamo ya wana Kigoma ambao walikuwa wamejazwa mavitu yasiyoeleweka, mpaka leo Kigoma hawa wamekaa wametulia, wanasema tunataka maendeleo. Naomba mbunge apigiwe makofi na shangwe kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, naomba kwa heshima, mimi napenda kuwapa watu sifa yao wakiwepo. Naomba kwa heshima upokee maua matano. Ua la kwanza naomba upokee kwa mheshimiwa, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwambie wana Kigoma tunamwambia asante. Pokea ua lako Mheshimiwa Rais. Wote tunasema pokea. Daktari Samia. Mkabidhi, Makamu wa Rais ameipigania Kigoma. Mfikishie ua lake, mfikishie ua lake. Philipo Isidori Mpango oye! Philipo Isidori Mpango oye! Mheshimiwa Naibu Waziri, ua la tatu la kwako mwenyewe. Ni kati ya watu wachache wanaoingia kwenye historia hii. Naibu Waziri, pokea ua hili kwa niaba ya Wanakigoma. Tutakukumbuka na jina lako litaandikwa kwa wino wa dhahabu. Pokea Mheshimiwa Naibu Waziri. Lako hilo Mheshimiwa Naibu Waziri, la kwako limetoka kwa hawa Wanakigoma, wanakuambia asante. Naomba tumpigie vigeregere vingi sana dada zangu. Mheshimiwa Zainab, mkoa usingejengeka, wananchi wasingetulia kama sio mkuu wa mkoa Andengenye na Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa mkoa amepambana. Mimi nimetokea Kigoma, naijua historia ya Kigoma, naijua siasa ya Kigoma. Mimi natokea Gungu pale, mimi napajua Kigoma. Wana Kigoma kubadilisha fikra na kutoka kwenye siasa za matakataka na kwenda kuangalia maendeleo ni kazi kubwa iliyofanywa na mkuu wa mkoa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa, naomba ua hili la Chama cha Mapinduzi na mkoa, Mheshimiwa Andengenye na mkuu wa mkoa, naomba mpokee ua hili kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na mkoa. Andengenye, pokea ua lako. Mkuu wa mkoa, la kwako hili, la kwako hili Andengenye. Andengenye oye! CCM oye! Mheshimiwa, ule msemo wa Kigoma mwisho wa reli, Kigoma mbali, Kigoma hapafikiki, Kigoma sio Tanzania, umekwisha. Kigoma unasafiri siku 3. TARURA wamesema tofauti ya kutoka kona nyingine kwenda nyingine ni swala la muda tu, lakini barabara ambazo TARURA wametuhakikishia wanakwenda kuzijenga za kiwango cha lami niliyosema, tuna kila sababu ya kuambia TARURA asanteni sana. Mtendaji mkuu wa TARURA, kwa heshima pokea ua lako, apewe ua lake. Na heshima, kwa heshima yako TARURA, tunakutengenezea mnara maalum, mnara wa kumbukumbu. Mnara huu tunakutengenezea TARURA kama alama ya kutuheshimisha Watanzania na wana Kigoma.
Chukua ua lako, apewe maua yake, apewe.